A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Salawatullahi wasalamuhu amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Kiislamu wa chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV, kwanza ni kuombe usubscribe hapo juu ili uweze kupata vitu vizuri vinavyokuja katika siku zijazo. Napenda kuwapa taarifa kwanza, chaneli yetu hii tutapanga siku maalum ambao tutakuwa live na tutakuwa tunajibu maswali ya watu mbalimbali wanayotuuliza kutokana na zile mada ambazo tutakazozungumza. Lakini ili uendelee kupata vitu vizuri zaidi, usiache hapo kusubscribe hapo juu ili kupata vitu adimu kabisa. Na ninakaribisha maswali aina yoyote ya dini, haswa hususan wale wenzetu wasiokuwa Waislamu, ikiwa wana maswali ambayo wanaona kwao ni magumu sana, hawauelewi Uislamu ulivyo, basi sisi tunawakaribisha ili watuulize maswali hayo yoyote yale waliosomeshwa, yoyote itikadi yoyote waliopandikizwa, kwa sababu wenzetu wamepandikizwa itikadi ya kuukataa Uislamu na kuutukana Uislamu na kuona Uislamu kuuchukia. Sasa mimi nakaribisha swali lolote unaloliona wewe katika Uislamu, hususan wewe usiyekuwa Muislamu, ukaliona swali lolote ambalo unaliona hiki ndio kikwazo wewe kuingia katika Uislamu, basi tunakwambia lilete, nasi tutakufafanulia vizuri na utalielewa, kwa sababu sisi lengo letu ni kukuchukua wewe na kuingiza katika dini iliyo ya haki. Wakati napitia komenti za watu mbalimbali, kulikuwa na maswali mengi sana, hususan swali moja la utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkristo mmoja aliuliza swali katika Qur'ani, swali ambalo alitoa 479 Qur'ani. Hii hoja yake ya kwanza ilikuwa hii: Mungu katika Qur'ani anasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umeyafanya mambo mpaka yakakukuta. Nasi tumekutuma kwa watu kuwa mtume, na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hoja aliyoijenga, nasi tumekutuma kwa watu kuwa ni mtume na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Ndugu yetu huyu akataka kujua hawa waliomtuma Mtume Muhammad kina nani mpaka Mungu akawa shahidi. Na kwa mujibu wa maelezo yake anasema shahidi sio mtendaji. Anasema shahidi sio mtendaji. Sasa inaonekana kuna baadhi ya watu walimtuma Muhammad ambao wanaosema nasi, alafu Mungu akawa shahidi. Sasa anataka kujua, nyinyi mnatutangazia Muhammad katumwa na Mungu, mbona inaonekana nasi tumekutuma kwa watu kuwa ni mtume na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Sasa hawa waliomtuma Mtume Muhammad kina nani mpaka Mungu akawa shahidi? Wapenzi, napenda ndugu yangu kumpa jawabu. Nashukuru kwa kuuliza swali, swali ambalo linahitaji ufafanuzi, swali ambayo linahitaji kukuelimisha. Na naomba wakati na kuelimisha basi usiwe mgumu, usitengeneze chuki, usitengeneze fitna, usitengeneze kutokujifanya kuelewa. Umeuliza swali kwetu sisi Waislamu, nasi tunakujibu kwa majawabu. Neno hili nasi ndo linakupa shida. Kwa nini Mungu aseme nasi asiseme mimi? This is point. Kwa nini Mungu aseme nasi asiseme mimi? Ikiwa kulu huwa Allahu ahadun, kwamba Mungu ni mmoja. Sasa kama Mungu ni mmoja, kwa nini aseme nasi asiseme mimi? Ndugu zangu, neno nasi ni Kiswahili. Neno nasi wazungu wanaita majestic plural, ni wingi wa kujitukuza. Neno nasi Waarabu wanasema litadhimu nafsi, Mungu anajitukuza katika nafsi yake. Kwa hiyo Mungu anapotumia neno nasi haimaanishi kwamba kuna waungu wengi, hapana. Mungu anabaki kuwa mmoja, isipokuwa ametumia wingi wa kujitukuza. Maneno haya ili nikufafanulie vizuri, unayapata katika Mwanzo 1:26. Kitabu cha Mwanzo 1:26 kinasema maneno yafuatayo: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sio na nifanye, anasema na tufanye. Sikiza la pointi ninayokufundisha. Hasemi nifanye, anasema na tufanye. Kama Mungu ni mmoja, Kwa mujibu wa 12:28 Marko, Mungu ni mmoja. Vipi Mungu aseme tufanye badala ya kusema nifanye? Wanabiblia wametafsiri neno hili katika Mwanzo 1:26 katika ukurasa wa chini. Maelezo ya Mwanzo yanasema usemi huo ni usemi wa fumbo tu, wataka kutuonyesha ukubwa, ukuu wake. Haya ndiyo maelezo yenye nguvu. Mungu anaposema na tufanye, watafsiri wa Bible wanasema ni usemi wa fumbo. Kwa nini Mungu anasema tufanye, asiseme nifanye, hali ya kuwa Mungu ni mmoja? Maneno haya wametafsiri watu wengi, huenda Mungu alifanya mashauri na malaika wake, lakini wengine wakasema hapana, usemi huo ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha ukubwa na ukuu wake na cheo chake, lakini Mungu ni mmoja. Hii ni Bible kaka, sio Qur'ani, na kufundisha kwa Biblia. Inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Yaliyomo katika Qur'ani ndiyo yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia, kitabu cha Ibrahimu na kitabu cha Musa. Biblia Mwanzo 1:26 inasema na tufanye badala ya kusema nifanye. Wafasiri wa Biblia wamelitafsiri neno hili tu baada ni. Nadhani utakuwa umefunguka akili. Kwa hiyo Mungu anabaki kuwa mmoja, anatumia wingi tu wa kujitukuza. Lakini hata Kiswahili cha mtaani huwa tunatumia haya maneno ya uko peke yako lakini unajitukuza. Mfano, rais akiandika barua haandiki ampri, ataandika we are, hatumii I, atatumia we are. Kwa maana vipi? Anajitukuza. Lakini hata ukienda kwenye kibanda cha simu unaweza kumkuta mtu amekaa peke yake anafanya kazi ya kuchajisha simu, lakini pale nje ameandika tunachajisha simu. Anasema tunachajisha simu, tunachajisha simu, hali ya kuwa yuko peke yake, lakini anatumia neno tunachajisha simu. Nadhani utakuwa umenielewa kaka. Iko ni Kiswahili, lakini Mungu anabaki kuwa mmoja. Sasa Mungu ndo kampeleka Muhammad na Mungu kamshuhudia. Limekuwa tatizo kwamba shahidi wanasema sio mtendaji. Mimi sitaki kuongea Kiswahili kikubwa, mimi nataka tumuulize Bwana Yesu. Kweli Mungu anaweza kukupeleka na yeye akakushuhudia? Kwa mujibu wa 4:79 Qur'ani, Mungu ndiye aliyempeleka Muhammad na Mungu ndiye aliyemshuhudia. Je, Bwana Yesu inawezekana? Yesu anasema inawezekana katika Yohana 5:37. Yesu anasema naye Mungu aliyenipeleka amenishuhudia. Naye Mungu aliyenipeleka amenishuhudia. Naye Mungu aliyenipeleka amenishuhudia. Yesu asema inawezekana kwa sababu hata yeye kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia. Kwa hiyo Muhammad kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia, na Yesu kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia. Sio shida hiyo. Lakini chengine huwa mnahoji sana utume wa Mtume Muhammad. Utume wake umetokana wapi? Ndugu zangu, nataka niwaambie vigezo vya mtu kuwa mtume Biblia ilishamaliza. Ukitaka kujua kwamba huyu ni mtume, Biblia tayari ilishamaliza katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6. Biblia inaeleza namna ya Mungu atakavyomfanya mtu kuwa mtume. 12:6 ikasema, 12 Hesabu 12 mstari wa 6. Tuanze mstari wa 6 tutasoma. Kisha Bwana akasema, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. Bible inatuelekeza kwamba ikiwa atatokea nabii katikati yetu, ili tujue kwamba huyu ni nabii, Mungu anasema atajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto. Vitu viwili. Atajifunua kwake katika maono na atasema naye katika ndoto. Si ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo. Mungu anasema kwa Musa tu ataongea naye mdomo kwa mdomo, lakini kwa manabii wengine wakiwepo wanakuja, Basi Mungu anasema atasema nao katika ndoto au atajifunua kwao katika maono. Swala la kujifunua katika maono, ukitaka sasa utambue kwamba huyu ni mtume sasa kaletwa, sharti utazame kwa mujibu wa Biblia vigezo viwili hivyo. Cha kwanza, Mungu ajifunue kwake katika maono, lakini cha pili aseme naye katika ndoto. Lakini cha pili aseme naye katika ndoto. Je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu alimfunulia? Mungu alimfunulia maono? Mungu anasema naam. Katika sura ya 53 aya ya 3, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama yantiqu anil hawa, Muhammadi hatamki kwa matamanio yake mwenyewe, in huwa, hayakuwa hayo anayotamka, illa wahayun yuha, isipokuwa ni ufunuo ambao Mungu kamfunulia kwake. Shika kwenye Biblia, Mungu atasema naye kwa ufunuo. Muhammad kasema na Mungu katika ufunuo. Lakini cha pili, Mungu atasema naye katika ndoto. Tumtazame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Mungu alisema naye katika ndoto? Kwa sababu ndiyo sababu ya kumfanya kuwa mtume, kwamba Mungu atamjulisha mambo ama atasema naye katika ndoto. Kwa hiyo na sisi tumuangalie Bwana Mtume Muhammad. Je, Mungu alisema naye katika ndoto? Twende sura ya 48 mstari wa 27. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqqi latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin. Hakika Mwenyezi Mungu amemtimizia mtume wake ndoto ya haki, bila shaka mtauingia msikiti mtakatifu. Ya vimetimia katika ndoto. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani wewe uliyeuliza swali kutaka kujua utume wa Muhammad utakuwa umefaidika vizuri tena vizuri, na utakuwa umetosheka sana kwa hivyo niliyokuambia. Lakini ndugu yangu wa pili akauliza, Sheikh Shafi, nimeangalia katika mada zako unatamka kwamba Yesu sio Mungu, lakini mbona kuna andiko katika Biblia la Tito 2:13 linaonyesha kwamba Bwana Yesu ni Mungu? Naomba nisome Tito 2:13 na watu muisome muisikilize. Bwana Paulo anasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hili ndio andiko ndugu zangu. Ndugu yangu ameniuliza swali, ili andiko Sheikh Shafi ulioni? Na mjibu hilo andiko mimi naliona sana. Andiko hilo, baada ya miaka 14 Bwana Yesu kuondoka, alitokea mtu mmoja anaitwa Paulo, ambaye yeye alijipa utume, akaamua kumpa Bwana Yesu cheo cha uungu ili yeye ajipe utume. Kwa hiyo hapa akaamua kumtangaza Yesu kuwa Mungu, alafu yeye akajitangaza ni mtume aliyetumwa na Yesu. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili ndugu yangu, aliyesema maneno haya ni Paulo. Lakini Paulo katika Rumi 3:7 anasema, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu. Mwenyewe anajitangaza kwamba yeye sio mkweli. Lakini Bwana Yesu, kuna mtu baada wewe kuondoka amekuja duniani miaka 14. Baada ya kuja miaka 14 akatangaza akasema kwamba wewe ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa Bwana Yesu, tunataka kukuuliza, haya maneno ni ya kweli au wewe unatuambiaje? Hiyo sasa, kwa mujibu andiko hili linaonyesha kwamba Yesu ni Mungu kwa mujibu wa Paulo Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu mwokozi wetu. Paulo yeye akaja miaka 14 baada ya kuondoka Bwana Yesu, akajipa utume, akampa Yesu uungu ambao Yesu alishatutabiria katika Yohana 16:1 kwamba watawatenga na Makristo, atakuja mtu mmoja atawaua, atadhani anamtolea Mungu ibada, na hayo atayafanya kwa sababu hakumjua Mungu wala mimi Yesu. Kwa hiyo Paulo alipokuja katika Matendo 26:9 Alifanya hii kazi ya kuwa wanafunzi wa Yesu mpaka Matendo 12. Kwa hiyo baada ya miaka 14 sasa akajitangaza kwamba yeye ni mtume na akampa Yesu kuwa Mungu mkuu na yeye anakuwa ni mtume. Sasa nataka tumuulize Bwana Yesu, we Bwana Yesu, we wakati muondoka hujaacha haya mafundisho, lakini miaka 14 kupita anatokea mtu anatangaza, anakuambia wewe ni Mungu mkuu. Tutatulie hilo tatizo. Unasemaje Bwana Yesu katika hilo? Yesu anasema katika Yohana 14 mstari wa 20. Nisikilize ndugu yangu vizuri sana. 14:28 Yesu anatujibu, anasema maneno haya: mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu. Anasema mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu, lakini baada yake nitarudi. Kama mngelinipenda mngelifurahi. Kama nyinyi wanafunzi wangu mngependa mngefurahi. Kwa nini? Kwa sababu naenda kwa Mungu. Yesu anasema kwa sababu anaenda kwa Mungu. Kwa nini? Kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mimi. Msikilize Yesu huyo. Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu. Rumi 3:7 Paulo anaongopa, lakini Yesu mwenyewe anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. 11:29 Mathayo, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Bwana Yesu anamkataa Paulo, anasema yeye sio Mungu bali Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. Wakati Paulo anafundisha Yesu ni Mungu mkuu, Yesu katika Yohana 14:28 anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. Nadhani hilo ndugu yangu utakuwa umelielewa vizuri kabisa, na kipindi hiki tumekianzisha kwa ajili ya ufafanuzi, na naamini mtakula raha zaidi zinapokwenda huko pengine. Mtulizaji mwingine huyu ni mwanamke, anasema kwamba mwanawe anastuka stuka sana usiku, nini afanye? Asante sana, napenda kujibu hili swali. Mwanao akiwa anastuka stuka sana usiku, tiba ya kwanza ya kufanya ambao wazazi wetu, wazee wetu walikuwa wanatumia, wao walikuwa wanatumia makaa 7 ya moto. Weka maji yako. Hii jamani sio tiba ya kusuna, hii ni asili, lakini inakubalika Kiislamu. Makaa ya moto 7 yale yatumbukize katika moto. Kwa kila kaa moja unalitia katika nani ya maji, umeweka ndoo yako ya maji, unalitia la kwanza, unalitia la pili mpaka 7 yanatimia. Alafu yatoe yale makaa, nenda kayatupe mahala ambayo hayarudishwi tena katika moto. Alafu yale maji mkogeshee mwanao ndani ya siku 7, tatizo la kulialia litakuwa limemalizika. Lakini ya pili ni mafuta ya nazi. Chukua mafuta ya nazi, changanya na punje 7 za kitunguu swaumu, zitwange twange, changanya kwenye mafuta ya nazi japo kirobo kikombe, alafu fanya mafuta ya kumpaka mtoto wako wakati analala na kuamka, hatoguswa na shetani wala na mchawi, na atakuwa yuko sawa. Lakini tiba ya tatu Mtume kaifundisha ni mafuta ya zaituni. Chukua mafuta ya zaituni original, yasomee Ayatu Kursiyu 7, kul huwallahu 7, kul a'udhu birabbil falaqi 7, kul a'udhu birabbin nasi 7, kisha yapulizie mara 7. Baada ya kuyapulizia mara 7, fanya mafuta ya kupaka watoto wako wakiwa wanaenda mashuleni, wakiwa wanaenda wapi, wakiwa wanalia usiku, ndio fanya mafuta yao, na inshallah Mungu atawafanyia wepesi. Lakini la mwisho ambalo nimeulizwa, mtu anasema ana ugonjwa wa kudondoka, ana ugonjwa wa kifafa wa kudondoka, na ugonjwa huu anasema huwa unamjia labda mwezi mara moja au unamjia mwaka mara moja. Tiba yake kubwa ugonjwa wa kifafa, nataka niielezee, na kama utakuwa na uwezo wa kupata hivi ambavyo ninavyovisema basi itakuwa vizuri zaidi. Ugonjwa huu wa kifafa inategemea mgonjwa huyo ameumwa kwa miaka mingapi, na isiwe ameshadondoka katika moto. Tiba hii ninayokuelekeza, kuna mjiti unaitwa mkokobo. Huu hapa huu unapatikana sana maeneo ya Utete, Rufiji, unaitwa mkokobo. Huu mjiti atauchukua, watu wa pwani ukiwafuata ukiambiwa mkokobo wanauelewa. Utapasua pasua ndugu yangu mjiti, baada ya kupasua utaufunga kitita.
Baada ya kufunga utatumbukiza katika maji. Ukishatumbukiza ndani ya maji, yale maji unakunywa kwa muda wa miezi 3. Kila unapotaka kunywa maji yale ndo yatakuwa maji yako inshallah. Ndani ya miezi 3 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atakuwa amekuondolea huo ugonjwa kwa uwezo wake. Kwa hiyo kama mtu umepata ugonjwa siku 2-3, basi na utumiaji wa mjiti huu unakuwa muda mfupi, unaitwa mkokobo. Ndugu zangu, karibuni sana katika chaneli yetu, na usiache kusubscribe hapo juu kwa ajili ya mambo kibao. Lakini vile vile tuna dawa ile inayoitwa ya panguso ambayo mnaijua vizuri, bado inazidi kupatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟